Sasa mimi naamini hivi vyombo si vingi au?
Si vingi. Kidogo sana.
Abdul. Abdul.
Ndio boss.
Mbona ufanye kazi, una nini?
Babu, anasikia vibaya.
Okay. Nuria mwanangu.
Mm.
Njoo. Endelea na kazi, Abdul.
Sawa boss, sawa.
Asante. Vipi kaka? Salama. Unatokea wapi?
Mimi natoka hapa hapa, nimetoka mbali, lakini nimekuja hapa kutafuta kazi. Lakini nilifanya kuandikiwa, lakini sijui nimetokea wapi. Mke wangu amenifukuza kazi. Sasa nikachanganyikiwa, ndio maana natembea hapa nimechanganyikiwa sana.
Unaonekana huku wewe ni mgeni.
Mimi ni mgeni, sijazoea. Na mazingira yenye nilikuwa niliishi, nilikuwa nikikaa nyumbani nikifanya kazi, lakini nilikuwa nikitembea tembea.
Uliniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Omi.
Omi. Sawa. Mimi naitwa Fatih, karibu.
Asante sana.
Naomba gari yangu iko pale hivi. Tungeenda tuende nyumbani ndio tukaongee zaidi.
Nitashukuru sana.
Sawa, twende.
Nitashukuru sana.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Karibu. Toa viatu zako hapa.
Ndio kwako hapa.
Hapa ndio nyumbani kwangu. Jisikie uko huru. Karibu ukae.
Ni kuzuri. Ni kuzuri sana.
Asante sana. Usijali, kaa tu hapa. Kaa. Naomba mzigo wako. Acha nipate maji. Alafu ndio tuje tuongee vizuri.
Asante, nitashukuru sana.
Asante.
Na kuna watu wengine wanaishi vizuri sana. Aisee.
Sawa, karibu.
Nashukuru sana dada.
Sasa hapa ndio nyumbani kwangu. Nakaa tu peke yangu. Kuwa huru.
Nashukuru. Ulikuwa umeniambia unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Fatih. Mbona mimi sijasahau jina lako? Unaitwa Omi, si ndio?
Naitwa Omi. Unajua na mambo mengi sana ndio maana nasahau haraka haraka.
Aha, ni sawa, hakuna shida. Ilikuwa unaniambia your life story, si ndio?
Ndio.
Lakini sikuwa nimekupata vizuri. Unaweza niambia vizuri.
Ilikuwa story ndefu sana. Sijui kama unaweza ukanisikiliza, maana utakuwa muda mrefu sana.
Usijali. Niko hapa kwa ajili yako. Wewe ongea tu.
Nilikuwa nimeajiriwa kazi, lakini ikatokea bahati mbaya. Sijui nilichokifanya, lakini nilifutwa tu kazi. Sasa ndio uliponikuta pale nimechanganyikiwa.
Pole sana.
Nimeona nimechanganyikiwa kabisa, sijui nitende nini, maana nilikotoka ni mbali. Na sijui nielekee wapi, maana bosi bila huruma tena alinifukuza. Sasa ulivyokutana na mimi pale, hata nimefurahia sana. Nimeona imekuwa sababu kukugonga kama vile hadi Nikakuharibia vyombo vyako.
Aya, ni sawa, hata usijali. Unajua mimi hapa niko peke yangu. Tena nina kazi za hapa na pale. Haina shida. Leo utakaa hapa, alafu kesho nitafanya nikupatie nauli ndio urudi kwenu.
Nitashukuru sana.
Usijali, karibu sana.
Hivi umeniambia uko peke yako hapa, si ndio?
Ndiyo, mimi niko peke yangu tu hapa.
Waniambia bado maliza shule
Nilisoma. Nilimaliza shule ndio nikajijengea nyumba hii, nakaa tu peke yangu.
mpaka chuo kikuu labda.
Nilisoma.
Waniambia bado hujaolewa,
Mimi bado sijaolewa.
lakini unaonekana mrembo sana.
Asanti. Haya, ni sawa. Unaonaje upate maji kwanza uoge?
Nitashukuru sana, nitashukuru sana maana naonekana nimesweti sana.
Haya, karibu. Sawa, acha niingie jikoni nikutengenezee chakula. Nenda upate maji.
Asante, asante.
Haya, karibu.
Sijui bafu iko wapi.
Karibu tu, iko hapa. Kuja nitakupeleka. Ingia tu.
Nashukuru. Lakini siwezi nikaingia kama hivi, labda nipate viatu kwanza nivae.
Kwa nini? Hata usijali, hapa ndani hii si choo ya umma. Usijali, ingia tu.
Nashukuru,
Karibu. Acha nikutengenezee chakula.
asante.
Abduli,
Ndio boss.
hebu njoo kidogo.
Nakuja boss, nakuja.
Mke wangu.
Naam, mume wangu.
Huyu Abduli naona anaendelea vizuri na kazi.
Hata mimi namuona.
Ndio boss, nimefika.
Okay.
Inabidi tumuongezee fedha.
Itabidi. Abduli, kuna kitu muhimu sana nataka nikuelezee.
Ndio boss. Ndio boss.
Maana tangu mwanangu Nuri alivyokuja sijakueleza chochote.
Ndio boss. Ndio boss.
Sasa kuna kitu nataka nikueleze
Ndio boss.
Madam, njoo kidogo.
Ndiyo.
Umeamkaje?
Nipo vizuri. Vipi wewe?
Nashukuru sana. Jana
Bila shaka usiku wako ulikuendea vizuri?
nashukuru ulienda vizuri sana.
Karibu.
Nitashukuru sana. Sasa jana nashukuru ulinisaidia sana.
Karibu.
Ulikonikuta kule nilikuwa natafuta kazi, sijabahatikiwa kufanikiwa kazi. Ulinisaidia nikaja nikalala hapa kwako, na uliniambia kwamba ungeweza kunisaidia jana peke yake, alafu nilale leo ikifika asubuhi labda nitoke. Sio kwamba unanifukuza, lakini mwenyewe sijapenda nikae hapa kwa sababu napenda mimi mwanaume napenda nitoke nikatafute kazi na mimi nifanye, nitajisaidia mbili tatu.
Sawa, nimekuelewa.
kwa namna moja ama nyingine.
Ndio boss.
Nataka Nuria umheshimu kama dadako, umchukulie kama dadako. Hicho ni kitu ambacho nataka ukizingatie sana akilini mwako. Nadhani ukifanya hivyo, basi mimi na wewe tutaelewana, kwa sababu yule ni mtoto wa kike, ni mwanangu ambaye nampenda sana. Sawa Abduli?
Ni sawa boss, kutoka mwanzo Nuria nampenda. Sivyo Nuria?
Okay.
Nampenda kama dada yangu.
Basi sawa, ukifanya hivyo basi nadhani nitasikia raha hata mimi.
Nampenda tu kama dada yangu. Na pia vile vile namheshimu. Namheshimu sana Nuria. Ni kama ndugu yangu wa damu kabisa.
Okay. Si sawa mke wangu?
Ni kweli venye ameongea, hakuongea tatizo hapo.
Okay.
Akona nidhamu kijana. Wewe unamshuku, mbona unamshuku mume wangu?
Hapana, simshuku.
Mm.
Hiyo ni kitu lazima nimweleze ajue yule ni kama dadake.
Lazima wapendane hapa ndani kama kaka.
Kamwangalie kama dadake.
Mm.
Ushaona? Okay, sawa. Kaendelee na kazi yako.
Shukrani bosi, nashukuru.
Ah, sawa.
Asanteni.
Sawa.
Basi mke wangu, mimi naona
Mm.
tumuongeze Abdul mshahara kidogo.
Mimi nishafikiria kitambo hilo jambo ambalo unaliongea. Wewe unaongea tu sasa, mimi nimefikiria kitambo sana.
Kweli mke wangu?
Ndio.
Basi sawa.
Lakini unajua usiku mzima nililala, lakini nilikuwa nawaza sana.
Unawaza nini?
Nikaona ni bora tu nikwambie, haina haja uende. Maana si unaona nyumba yote hii niko peke yangu. Tena nafanya kazi, sikai hapa ndani. Sasa naona ni bora ukikaa hapa ndani na mimi. Nikiwa niko kazini, we utakuwa hapa ndani.
Ni sawa, nimekuelewa, lakini kama nilivyokuambia mimi ni mwanaume na nina mambo yangu ambayo natakiwa nijisaidie, na pia nyumbani nilikotoka lazima nitumane kitu. Sasa natakiwa kufanya kazi ili nipate nafasi ya kujisaidia mimi mwenyewe.
We usijali. We usijali. Ukiwa na mimi, sahau matatizo yote na shida zako.
Basi unaniambia utaniajiri kazi?
Usijali hata bila kufanya kazi. Si unajua niko peke yangu hapa.
Ndio.
Usijali. Jisikie huru.
Kwa hiyo wananiambia nitakuwa nikiishi hapa.
Karibu sana. Usijali. Utakuwa ukikaa hapa na mimi.
Nitafurahia sana nikibaki hapa.
Usijali, karibu. Sasa kama saizi naharakisha niende kazini. Chai nishapika kitambo. Naomba ukae baadaye unywe chai yako, alafu mimi nitakuja jioni.
Nashukuru sana dada. Sasa hata nilikuwa nimejiandaa kuondoka, maana sio niona nimebeba hata bagi yangu hapa.
Usijali. Usijali.
Kwa hiyo nirejeshe, wananiambia nirejeshe.
Wewe rudishe ndani tu. Sawa.
Asante.
Sawa. Mimi nitakuwa kazini.
Utarudi sana.
Sitakawia sana. Lakini kama nitakuja jioni.
Mimi nadhani uwezo ukachukua muda mrefu, utarudi, kumbe utakuja jioni.
Usijali. Usijali, sitakawia sana. Ingia tu.
Asante. Nashukuru sana dada.